Mkataba wa Mariam Uswazi, mkataba wake ambao anakupa kabla ya wewe kwenda kuingia kwenye michezo yake. Mkataba nimeusoma vizuri na nimeuelewa. Mkataba unasema hivi, una fomu mbili kwanza. Ya kwanza, ya pili. Naomba niusome na muujue, muutafakari. TikTok michezo ya tofauti mkoani huko tofauti na huku. Huku yani unapopokea ile mchezo kama tuseme yale anapokea milioni 60, kuna milioni atamwachia kijumbe. Ndio michezo ilivyo mingi hapa Dar es Salaam. Yaani wanafaidika sana wanaochezesha michezo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ipo mingine tofauti, yani kwamba unapotoa ile 2000 inavoadiwa 2000, 1500. Hizo ndio za kwanza kijumbe, lakini hapa Dar es Salaam imeenda extra mpaka anapokupokelesha kuna amount anachukua. Hapo nadhani mtakuwa mmenielewa. Tuanze. Fomu ya kujiunga na kikundi cha Mariam Idi Kijumbe. Sikilizeni hii fomu kwa makini. Jamani, huu ni mkataba. Najua kuna watu wanauchukulia mkataba masiara masiara. Naomba tuusikilize afu ni uchambue. Mimi Mariam Duresh Idi wa Makumbusho Dar es Salaam. Leo hii tarehe fulani, hazijajazwa jamani, kwa hiyo zimeweka dash dash. Leo hii tarehe fulani mwaka huu nikiwa msimamizi wa MIK Group nimesajili, akiwa anaeleza kwamba amesajiliwa katika grupu la kikundi cha shilingi dash dash za Kitanzania. Chama cha kila siku dash dash, chama cha kila baada ya siku dash dash, idadi ya kikundi kimeanza tarehe fulani mwezi fulani mwaka fulani. Idadi ya wanachama ni watu fulani. Hizo wanasema watu fulani ni dash dash, yani hazijajazwa. Nimelipia Stanley Cup, jina la wakala ni sawa Miss Favored. Nakuletea wapi? Nakuletea wapi mpenzi? Tukuboltie. Haya, ngoja tuendelee. Naomba nitajie ili mtu mwingine akuboltie hapa. Ehe, tuendelee. Idadi ya wanachama dash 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 kiasi hicho dash. Mahali anapoishi mwanachama, namba ya simu, mkoa, NIDA namba ya mwanachama, namba za simu za wadhamini. Mkataba ni umenyooka hivi. Hey. Vigezo vya kujiunga na grupu za vikundi vya Mariam Idi Kijumbe. Namba 1, mwanachama anatakiwa kuja na kitambulisho cha taifa, passport ya kusafiria. Mwanachama aje na picha za passport size moja. Mwanachama awe na akaunti ya benki ambayo inasoma majina yake atakayoingiziwa pesa muda wa mzunguko wake ukifika kupokea kwenye group lake. Mwanachama awe na akaunti ya hiyo tayari nimeshaisoma. Mwanachama awe na namba ya simu 2 na watu wake wa karibu pamoja na picha zao za passport size. Ikitokea ukaishia katikati, hutarudishiwa hata shilingi 100. Mkataba umenyooka hivi. Jamani, jamani, ngoja nimalize kusoma huu mkataba alafu tutauchambua. Zingatieni mkataba. Sio mnaingia tu kwenye michezo hamsomi mikataba. Watu kwenye mikataba hamko serious kabisa. Aha, ni jukumu. Aha. Ngoja huku nimeshafika mbali. Ikitokea mwanachama amefariki dunia, pesa zake watakabidhiwa watu wake wa karibu ambao aliwajaza kwenye fomu hii, na wakiwa wanatakiwa kuja na vitambulisho vya mwanachama aliyefariki. Ikitokea mwanachama amefariki akiwa anadaiwa na kikundi, basi deni hilo atalilipa mkurugenzi Mariam Dureshi ili mpaka mwisho wa mchezo kuhusika kama sadaka. Ni jukumu la mwanachama kusimama na kupambania wanachama wengine wasumbufu. Kashesi. Yaani mkataba unaeleza kila kitu jamani. Ukiwa msumbufu unapostiwa na kila mwanachama mwenzako katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat, WhatsApp status, kila mahali unapostiwa binti. Aha, naendelea bado. Grupu lolote ukilaza utalipa faini ya shilingi 5,000 kwa jina moja.
Utalipa kulingana na idadi ya majina yako. Faini hizi ni kila siku utakavyolaza. Lipa mchezo wa grupu husika kwa wakati kuepuka faini. Ukilaza zaidi ya siku tatu, yani ukilaza mchezo wake zaidi ya siku tatu, siku ya nne unatolewa, unavuliwa wanachama na hautorudishiwa hata 100. Mwisho wa kutuma pesa ya wanachama ya chama husika ni saa 4 usiku. Baada ya hapo utahesabiwa umelaza, utalipa fine. Ni lazima kutuma muamala wako kwenye chama husika baada ya kufanya malipo ili muhasibu aweze kuthibitisha ndipo akutiki. Namba 14, sharti la 14, mwanachama lazima asajiliwe kwenye kikundi husika. Hakuna mwanachama yeyote kuishia katikati mpaka chama husika kitakapomaliza mzunguko wake na kila mwanachama kupokea pesa yake. Mwanachama wa nje ya nchi lazima kutuma mwakilishi shahidi ofisini kwa ajili ya kusaini mikataba na kupokea, na huyo mwakilishi awe na kitambulisho cha na passport size. Pia mwanachama husika atatuma video ambayo itakuwa na maelezo ya kumtambua huyo mwakilishi anayemtuma kwa majina kamili na taarifa husika. 16 na ndo sharti la mwisho, kwenye kupokea pesa lazima mwanachama awe na mdhamini wake na wote yeye na mdhamini wake ni lazima wawe na vitambulisho na passport pamoja na namba za simu. Saini ya mwanachama, picha ya mwanachama, mdhamini wa kwanza, mdhamini wa pili. Mwisho, hakikisha unakuja na akili zako timamu. Mariam Idi Kijumbe. Nimemaliza mkataba wa Mariam. Mkataba umenyooka jamani, tuna tabia ya kuvamia michezo bila kuwa na kusoma maelekezo. Nipo hapa Gome Saccos. Hebu nisaidie kumboltia huyu. Andika Gome Saccos Africana. Sawa Favored, anakuletea nani? Napataje namba yako sasa mami wangu? Nina swali naomba unijibu. Uliza swali. Tunakaribisha maswali na nataka ni uchambue mkataba. Nani au unaweza uka request nikwambie uandike Chip Bongo Miss Favored kwa sababu unashindwa kuelewa namba, tunapataje namba yako, au unaweza kuwa huru kutaja hapa.
Andikaje?
Nani? Ngome Saccos Africa sana. Okay, ametoa namba yake hapa. Nikuandikia. Shika hii. Favor imeisha, ila utapata mzigo wako. Kijumbe wangu ni kibubu. Kumekucha. Kwa hiyo milioni 65 imepotea. My dear friend.
Hapo Afrika sana.
Anatuharibia ugali wetu. Jean, na una umbea? Kama una umbea njoo DM.